Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, haya ni mazoezi ya klabu ya Simba ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa Boko Veterani, ikiwa ni kujiandaa katika kuelekea mchezo wao wa kimataifa mzunguko wa pili au wa mechi ya pili katika kundi D, ambapo baada ya mchezo wa kwanza kucheza dhidi ya JS Saoura kupata ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wa Taifa. Leo wapo katika mazoezi ya mwisho ambayo atakafanya hapa katika ardhi ya Tanzania kabla ya kesho saa 12 kuanza safari ya kuelekea Kongo, ambapo siku ya tarehe 19 Jumamosi watacheza dhidi ya Vita Club pale nchini DRC Congo. Na kama unavyoona wachezaji wa Simba wakiwa kikosi chote kamili, mwalimu wao pamoja na viongozi wao na technical bench yote kwa ujumla wakiwa wanaendelea na mazoezi yao ya mwisho katika ardhi ya Tanzania. Sisi MCL Digital tutaendelea kukuhabarisha na kukupa kila ambacho kinaendelea mpaka klabu hii ya Simba ikiondoka hapa Tanzania, na hata ikifika kule pia kutakuwa na mwandishi wetu ambaye ataendelea kukujuza ambavyo vitaendelea huko, matokeo kabla Simba wakifika, kinachoendelea, matokeo na vyote tutaendelea kukupa. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza vingi vingi zaidi ambavyo vinafuata. Haya ni mazoezi ya Simba katika uwanja wa Boko Veteran. Mimi ni Tobias Sebastian, asante sana.
27 hot, bitch. 27 hot, bitch.
Seven hot bitch.
Training is over. I think today we are playing, I think technical training, all the training. So far is the preparation of the next game.
Yeah. Yes, we play Saturday, so you know that tomorrow or Friday it's difficult to work tactically there because people are checking. So we work on that today. We will make some adjustment tomorrow and Friday, and like that we will be ready for Saturday, no problem.
How many players are going in Congo?
19.
19.
19, sorry, 19 players, yeah.
19 players.
Yeah.
Okay. Today, not to see Bocco. Do you think to injury up to last game?
Guys. Yes, for sure. Me, I don't understand you. Huh? You saw him going out of the pitch after 35 minutes. Yes, he has an injury. So he made an MRI yesterday evening. We are waiting the result, but I think it will be out at least for 1 week, and I hope no more. But we'll see. You're welcome.
Huyo ni kocha wa Simba, tumeweza kusikia hisia zake akielezea kwamba leo ni training kubwa ambayo ilihusu kuhusiana na mambo ya tactic, yani kwa maana ya ufundi, na siku ambayo ilibakia sahihi kufanya masuala ya ufundi ni siku ya leo, kwa sababu kesho watakuwa na safari, ingawa wanaweza wakapata muda wa kufanya mazoezi kule nchini Kongo ikiwa ni majira ya jioni, lakini sio vile tactic, kwa sababu hawatakuwa katika mazingira ya nyumbani kama walivyofanya katika uwanja huu leo hapa. Tumemsikia hisia zake, pia tumeona baadhi ya wachezaji wa Simba, unaweza kusema kikosi chote cha wachezaji wa Simba wamefanya mazoezi katika uwanja huu, na kubwa ikiwa ni masuala ya kiufundi. Umeona wamefanya mazoezi ya fiziki, lakini mara nyingi sana wamefanya mazoezi ya kiufundi. Lakini pia mwalimu ameweza kueleza kwamba wachezaji 19 tu ndio watakaoondoka katika msafara wa kesho alfajiri, yani kesho saa 12 wataondoka katika hoteli yao ya Siscape na kuanza safari ya kuelekea Kongo. Lakini pia tumesikia baadhi ya wachezaji ambao watakosekana katika msafara huo, ikiwemo nahodha wa timu John Bocco ambaye atakosekana katika mchezo huo, na kikubwa ni injury ambayo alipata katika mchezo uliopita dhidi ya JS Saoura. Mimi ni Tobias Sebastian, tutaendelea kukujuza mengi mengi mengineyo mpaka kikosi cha Simba kitakaporudi hapa. Chao.